Tutaeleza changamoto ambazo tumeziona. Madude haya nayo nayaita madude makubwa yameleta pia changamoto kwa wananchi katika upatikanaji wa huduma, hususan masuala ya gharama za huduma. Lakini tumeangalia digital x-ray Disemba 2022 zilikuwa 296, Disemba 2023 zimefikia 346 na zinafanya kazi. Lakini tuna ultrasound Disemba 2022 zilikuwa 192, Disemba 2023 zimefikia 512. Na cha kufurahisha sasa hivi mpaka katika baadhi ya zahanati kuna ultrasound machine ambazo zinatumika, na hususan Dr. Makuani yuko hapa ataeleza kwa ajili ya huduma za kina mama wajawazito. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona, uwekezaji ambao umefanyika na serikali umeweza kuleta mabadiliko chanya katika huduma za uchunguzi wa magonjwa na hivyo kupelekea huduma hizi kuwafikia wananchi kwa urahisi katika maeneo wanayoishi na kupunguza usumbufu wa wananchi kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizi. Na jambo naibu waziri ataongeza zaidi kwenye huduma hizi za uchunguzi wa radiolojia. Eneo ambalo hatujafanya vizuri, nataka kukiri kwenye huduma za uchunguzi ni suala la huduma za maabara, na ndio maana kidogo takwimu zetu hazijakaa vizuri, mganga mkuu wa serikali ataziweka vizuri. Lakini mmeona sasa tiba kwamba una jengo una vifaa vya kuchunguza. Sasa tunapima eneo jingine. Je, watu wetu wangapi walihudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya? Tunaangalia mwaka 2022 kulikuwa na mahudhurio ya wagonjwa wa nje, unaenda unarudi hujalazwa, milioni 41.3 kulinganisha na mwaka 2023 mahudhurio ya wagonjwa wa nje OPD ni milioni 42.2. Kwa hiyo mtaona 42.2 kutoka 41.3. Na kwa mujibu wa viwango vya WHO, angalau kama mko milioni 59 basi mahudhurio yafike angalau milioni 59. Naomba nilifafanue, hawa sio wagonjwa. Ni mimi Ummy Mwalimu leo nimeenda hospitali, kwa hiyo mfumo unaniona nimehudhuria, kesho kutwa naenda tena. Kwa hiyo ndio maana msije mkasema wagonjwa milioni 42.2 wahudhuria waumwa, sio hivyo, lakini ina maana idadi ya mahudhurio kwamba watu wamekwenda mara milioni 42.2 na tuko nyuma ya WHO. WHO anataka kama tuko milioni 60 basi mahudhurio yawe milioni 60. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kuhakikisha wananchi wanakwenda kuchunguza afya zao, wanapata huduma za matibabu. Lakini tukaangalia wagonjwa wetu sisi wanatibiwa wapi? Zahanati asilimia 33, kituo cha afya ngazi ya pili asilimia 18, hospitali za halmashauri asilimia 29. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapa 33, 18 na 23 utaona asilimia 74 ya Watanzania wanapata huduma za afya katika ngazi ya msingi, yaani zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya au halmashauri. Kwa hiyo pia sasa inatupa picha sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuongeza nguvu au kuwekeza nguvu katika kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa utoaji huduma za afya ngazi ya msingi. Tumeona hospitali za rufaa za mikoa ni asilimia 9. Katika haya mahudhurio milioni 42.2, mia ni 9 tu ndio wameenda kutibiwa katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na hospitali za rufaa za kanda maalum na taifa ni asilimia 17. Kwa hiyo mtaona kwamba watu wetu wengi wana access au wanapata huduma katika ngazi ya chini. Wagonjwa waliolazwa kwa mwaka 2022, 23 samahani, walikuwa milioni 1,622,979 kulinganisha na wagonjwa milioni 1,630,722 mwaka 2022. Na tuna picha inatupa vile vile wagonjwa wetu wanalazwa wapi. Of course zahanati hawalazwi wagonjwa, lakini utawakuta kwenye kituo cha afya na hospitali za halmashauri au hospitali za wilaya. Kwa hiyo inaikuta asilimia 77 Mmeiona kule wale wa nje tuko kwenye 74, wanaolazwa tena asilimia 77 tunawakuta katika ngazi ya vituo vya afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo pia inatupa sasa picha halisi wapi serikali tunapaswa kuwekeza ili kuboresha zaidi huduma za afya. Jambo la jingine ambalo tumeliangalia katika mwaka 2023, Watanzania wengi wameumwa magonjwa gani? Kwa upande wa watoto wa umri chini ya miaka 5, maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, mfano mafua na kikohozi, ni asilimia 38.8. Kwa hiyo katika kila watoto 100 mwaka 2023 waliokwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, watoto takribani 39 walikwenda kwa sababu ya maambukizi au waligundulika kuwa na maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu. Malaria tumeiona nayo imekuja juu asilimia 10.7, kuharisha bila upungufu wa maji asilimia 8.4, maambukizi katika njia ya mkojo wenye umri wa chini ya miaka 5. Picha inayotupa ni kwamba asilimia takribani 55 ya watoto wetu wanaumwa maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, malaria na kuharisha bila upungufu wa maji. Kwa hili pia linatusaidia katika dawa. Dawa gani tunapaswa kuwa nazo masaa 24 au miezi yote 12. Kwa watu wazima ikiwemo sisi wote tuliokuwa hapa, mwaka jana kipi kilitupeleka hospitali? Watoto wenye umri wa miaka 5 zaidi na watu wazima, maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu ni asilimia 18.9. Takribani Watanzania 100 ambao walikwenda hospitali mwaka 2023, Watanzania katika kila 100 Watanzania 19 walikuwa au walikutwa na maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu. Asilimia 15.8 maambukizi katika njia ya mkojo UTI. Kwa hiyo tumeiona pia katika 100 ambao walikwenda katika vituo vya kutoa huduma za afya, 15.8 au watu 16 walikutwa au walikutwa yes, waligundulika kuwa na maradhi ya UTI. Malaria tunaiona pia kwa watu wazima asilimia 6.9, shinikizo la juu la damu asilimia 5.6, vidonda vya tumbo navyo tunaona vinaongezeka asilimia 3.7, magonjwa mengineyo yasiyo ya kuambukiza. Lakini nizungumze la kisukari. Kisukari watu takribani laki sita, mahudhurio 652,455 au asilimia 2.5 yaligundulika katika mwaka 2023. Zamani miaka kama mitatu kumaliza, kwa hatuoni kisukari wala shinikizo la juu wa nje nchini Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa tutaelekeza lipi tumegundua wanaumwa nini, je, dawa zilikuwepo au hazikuwepo. Tumepima himu na bidhaa nyingine za afya ulikuwa asilimia 84 kutoka asilimia 50 zaidi. Kwenye zahanati tumeangalia dawa muhimu zilikuwa asilimia 75, vituo vya afya ndio wako chini ya asilimia 69, hospitali za wilaya asilimia 82, hospitali za rufaa na hospitali za taifa kanda na maalum asilimia 99. Lengo letu moja. Kwa hiyo bado mnaona tunayo kazi ya kufanya ya kuimarisha upatikanaji wa dawa na bidhaa nyingine muhimu za afya. Mambo ya hakuna dawa hakuna kwa kiasi kikubwa, huambiwi nenda kanunue hapa. Kwa hiyo kwa kujikita ni huku chini ambapo bado hatujafikia lengo lile ambalo tunalitaka. Eneo la saba ambalo na mimi nalipenda zaidi na Mheshimiwa Rais ni passion yake. Passion ni jambo, ni kitu kiko moyoni mwake, ni huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Tumeangalia viashiria 16 vinavyopima hali ya utoaji huduma za afya uzazi, mama na mtoto. Sisi tumechukua vichache. Ya kwanza ni wajawazito ambao wanahudhuria kliniki angalau mara 4 au zaidi. 2023 asilimia 97 ya wajawazito walihudhuria kliniki angalau mara 4 kutoka asilimia 102 mwaka 2022. Sasa Dr. Makuani ataeleza kidogo kuna kurudi nyuma.
Mwaka 2022 ni karibu wote ambao tuliwatarajia, kwa sababu tuna wajawazito saba ndio walihudhuria angalau mara nne kutoka asilimia 102 mwaka 2000 na WHO maelekezo wanatutaka inapofika 2030 tuwe tumefikia asilimia tumepita lengo lililowekwa na Shirika la Afya Duniani pamoja na mpango wetu mkakati wa kuimarisha huduma za afya uzazi, mama na mtoto, inaitwa One Plan 3. Nadhani mkienda kuangalia mkakati wetu watatu utaonya kabisa tumejiwekea asilimia ngapi. Lakini ujumbe muhimu sisi ambapo tunauona ni kwamba mahudhurio manne kliniki yanaonyesha kwamba kina mama wajawazito wana imani na huduma zinazotolewa, lakini pia wanatambua umuhimu wa kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito ili kupata huduma sahihi. Eneo jingine ambalo tumeliangalia ni wajawazito waliopewa madini chuma na vidonge vya folic. Mnaweza mkasema hili ni jambo gani? Ni kwamba upungufu wa damu unachangia asilimia 9 ya vifo vitokanavyo na uzazi. Upungufu wa damu unachangia asilimia 9 ya vifo vitokanavyo na uzazi. Ili kulinda uhai wa kina mama wajawazito nchini, serikali imekuwa ikinunua na kutoa bure vidonge vya kuongeza damu kwa wajawazito wote wanaojifungua katika vituo vya umma. Kwa hiyo hii